Eh, mimi nataka mbona natoka na kazi gani? Unaona mimi ueleweki, yaani hauna chochote unachokifanya. Yaani mzigo hauna, tuongee hapo ndani vipi?
Bwana, tuongelee huko huko ndani.
Hebu twende huko huko nje. Twende twende twende, nimekwambia.
Mke wangu, leo tuongelee ndani bwana, mke wangu. Hebu njoo bwana tuongelee ndani mke wangu.
Wewe mwanamume gani wewe?
Tufiche siri mke wangu, njoo tuongelee ndani bwana.
Hebu naomba niache. Niache niache niache.
Njoo bwana tuongelee ndani mke wangu.
Hebu toka huko, mwanamume gani? Yaani mwanamume sio laki moja tu umeanguka. Mwanamume gani wewe? Jamani majirani.
Unanitia aibu mke wangu.
Hebu toka.
Jamani mke wangu jamani.
Hamna kwenda kupata, toka kwa majirani tena muone. Yaani mwanamume gani wewe, hata ukikupa tu mara moja ushalala.
Jamani. Jamani mama, mke wangu jamani, mke wangu jamani.
Wewe vipi?
Mke wangu jamani, jamani tugi.
Odi jamani.
Dada karibu.
Habari zenu?
Safi anaambie.
Salama. Kwema.
Jamani, samanini kwa usumbufu.
Ehe.
Mimi kwa majina naitwa Nasra, ni mwakilishi kutoka kampuni ya Maponeo. Kampuni yetu sisi inapatikana Sanawari Arusha, ila kwa Dar es Salaam tunapatikana Tegeta. Jamani, leo tumekuja mtaani kwenu hapa, tunawafahamisha baadhi ya bidhaa zetu. Kufahamu ni bure kabisa, ila sio lazima kujipatia. Naweza nikawafahamisha
Karibu dada.
baadhi ya bidhaa zetu. Zipo kama aina tano. Aina ya kwanza kuna hii hapa, unaweza ukaishika tu dadangu. Hii hapo inaitwa kifua syrup, ambayo kifua syrup mchanganyiko wake kuna tangawizi, karafuu, masega ya nyuki na mti maalum kwa wale wenye changamoto ya pumu. Hiyo inaenda kudili mfumo wa upumuaji, kile kifua cha pumu, kifua kile cha wale changamoto ya unakuta na bana aidha kwenye mbavu au karibia na chembe ya moyo.
Wewe sogea bwana.
Kingine, kama mume wako anavuta sigara au kuna rafiki yako ambaye anavuta sigara, inaondoa nikotini kwa wale wanaovuta nini? Sigara. Kwa dawa yetu ndio hiyo, mtoto anatumia, mtu mzima pia anatumia. Matumizi yake unaitikisa vizuri. Kwa mtu mzima ni vifuniko hivi viwili, asubuhi viwili, mchana viwili na jioni, ila kwa mtoto unampa kifuniko kimoja. Hata kama sasa hivi mtu amebanwa na pumu, kifua, nikimpa hata ni mafua, inaonyesha matokeo ndani ya muda mfupi. Ni dawa nzuri sana. Bei yake inauzwa shilingi 5,000, ila kwa sababu ni promotion, kama mtu ana shilingi 4,000 pia nampa kama ofa. Kama kuna mwenye swali jamani. Tunayo nyingine hii hapa, hii inaitwa Mdiku Kimoko. Hii Mdiku Kimoko ina maana tiba mara moja, ina mchanganyiko wa miti, kuna mkuyati, mdindadinda, msimika, mwinula na mgosiagona. Cha kwanza, hii dawa inaenda kuzibua mirija ya kiume iliyoathirika na matumizi mabaya ya vinywaji vyenye kemikali pamoja na uvutaji wa sigara. Hasa kwa wale wanaume ambao wakiwa na wake zao wanaenda hiki kimoja.
Dada nipe hiyo hiyo. Hii hela nakulipia hii. Hela nakulipia. Ole wako sasa usifanye mambo mengine. Dada subiria hapo hapo.
Tuongelee wageni jamani.
Mwanaume gani wewe? Anakwambia sio dada, tuko tunagombana hivi hivi. Hivi hivi tutakuwa tunagombana, namlipia na hela na kuitumia sasa hivi.
Sasa matumizi yake hiyo dawa, unachukua maji lita hii moja, vifuniko hivi viwili, unatikisa.
Ah, nielekeze dadangu.
Ukitikisa inapanda povu, unampa na povu lake. Yaani hapo itakuwa show show.
Wewe ana shida na kunywa sasa hivi.
Mawasiliano yapo humo.
Nakwambia nakunywa sasa hivi.
Haya jamani.
Twende.
Basi.